Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tumeshtuka tu na sisi kwamba kuna mtu amekamatwa. Inawezekana majina haya yanafanana. Inawezekana ni yule ambaye namfahamu au sio ninayemfahamu. Wangekuja wale waliotoa ile habari wakaeleza mazingira na sababu, yawezekana tungewapa taarifa kamili za mhusika huyo. Taarifa zaidi anazo Baba Askofu. Kwa sababu yeye ndiye anaweza sasa kusema zaidi juu ya hii, kwa sababu padri yote anapokuja tuhumiwa, hata akituhumiwa kwa jambo la namna hii la kijinai, basi kuna procedure za kikanisa zinazofanyika. Tukio hilo kwa mtu yeyote kwa kweli mwenye akili timamu anayeelewa na kutambua, zaidi sana aliyeelewa vizuri, ni tukio ovu na hakuna mtu yeyote anayeweza kuliunga mkono. Na kama kanisa ndio kazi yetu hiyo hasa, maana sasa mpaka wewe mwana kanisa kwanza unakuwa mtu. Kile ni tendo cha kinyama sana, na akipaswa kufanyiwa kwa mtu yeyote yule. Huyu alikuwa mtoto mdogo. Aina yoyote ya kuondoa uhai wa mtu au kuathiri au kuhatarisha maisha ya mtu, hata wasingekuwa kwa mfano wamemuua, wamemkata tu kidole si mkono. Kadiri ya amri za Mungu, amri ya 5, kumuumiza mtu kwa jambo lolote lile ambalo litaathiri ndani maisha yake.